Barabara inayotoka Sumbawanga kwenda Matai hadi Kasanga ya kilomita 107, na mradi huu umegharimu serikali shilingi bilioni 133 na milioni 200, na ni matumaini yetu kwamba mradi huu utatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Lakini nimemsikia waziri wa ujenzi akiniambia pia kwamba wizara inajipanga kujenga barabara ya mchepuko itakayopita Laela ije kuungana na barabara hii kuelekea bandarini Kasanga, na hiyo inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa ya mizigo, lakini kurahisisha pia usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kabla barabara hii, nimeambiwa kwamba usafiri kuelekea bandarini ulikuwa unachukua hadi siku nzima, lakini baada ya barabara hii kujengwa ni masaa 2 tu umefika pale bandarini Kasanga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba barabara hii na bandari zinatuunganisha na nchi jirani ya Zambia, DRC, lakini pia Burundi. Na hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuza utendaji wa biashara, tunakuza biashara kati yetu na nchi jirani. Mazao mnayolima wananchi wa Kalambo, na Kalambo ni wakulima wazuri sana, sasa yanapata urahisi wa kupeleka. Lakini sio Kalambo peke yake, mazao yatakayovunwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Katavi yatapata urahisi wa kupelekwa huku, pamoja na kwamba Katavi na wenyewe wana bandari yao, lakini bandari zikiwa nyingi na urahisi unarahisika kwa haraka zaidi. Wito wangu kwenu wananchi, miundombinu hii tunayoiweka inatumia fedha nyingi sana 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 sana. Sasa lazima iwe na kazi za kufanya. Barabara lazima iwe na kazi ya kusafirisha watu na bidhaa, lakini bandari nayo ni hivyo hivyo, inapokea inapeleka nchi jirani. Bidhaa hizi lazima tuzizalishe, Tanzania izalishe, ili barabara hizi na bandari zetu ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo wito wangu kwenu wananchi ni kuzalisha. Tunasema kazi iendelee, kazi iendelee kwa mkulima, kazi iendelee kwa mchimba madini, kazi iendelee, anayeongeza thamani ya bidhaa, kazi iendelee, ili tupate bidhaa nyingi tuweze kusafirisha, na miundombinu hii basi turudishie tija ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu. Ndugu zangu wana Kalambo, wana Rukwa pamoja na wasafirishaji, jambo jingine la muhimu sana kwa upande wa barabara, nizungumze na wasafirishaji. Kawaida magari yetu yakiharibika tunaegesha tu pembeni, alafu tunasubiri matengenezo yaendelee. Wakati tunaegesha, magari mengine yanamwaga diesel kwenye barabara. Ukimwaga diesel kwenye barabara unasababisha barabara iharibike, iwe na matundu, iwe na mashimo, na ndio mwanzo wa barabara kuharibika. Lakini jengine kwa wananchi, kufukua fukua, kulimalima na kuchimbachimba pembezoni mwa barabara kunasababisha maporomoko au mmomonyoko wa ardhi ambao unakwenda unakula barabara. Inasikitisha, katika barabara nyingine ukisafiri pembeni unaona kabisa barabara imefanya nakshi, imeliwaliwa huko pembeni pembeni. Sasa huu si mtindo mzuri na maisha ya barabara yanakuwa ni mafupi sana. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ni zoezi la gharama sana. Ukijenga kilomita 1 tu ya barabara sawa na kujenga vituo vitatu vya afya vya kata, vituo vitatu pamoja na kuweka nini vifaa tiba ndani yake, ndio kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutunze barabara yetu. Lakini jengine kwa wasafirishaji, unajua hatua moja ya maendeleo inasababisha changamoto nyingine. Barabara zikiwa nzuri hivi, kuna mtindo wa kupeleka gari zetu mbio sana, kuendesha gari zetu mbio sana, na tunapoendesha mbio sana tunasababisha ajali nyingi sana.
Niwaombe sana sana wasafirishaji kufuata sheria za barabarani. Maajali haya yanatutia hasara mno, yanatutia hasara mno. Inatulazimu serikali kujenga vitengo vya matibabu ya dharura kila wilaya, kila wilaya, kila wilaya, jambo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Lakini sio tu kujenga, na gharama za matibabu, gharama za watumishi na mambo mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kupunguza ajali za barabarani. Maendeleo ya barabara maana yake ni kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi Watanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye kujiunganisha ndani ya nchi na kujiunganisha baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ndani ya bara letu la Afrika ni kuunganishwa, na ndio maana bara letu Afrika tunapata shida sana kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Tuna hiari kupakia bidhaa kwenye mameli makubwa ziende nje huko Ulaya na kwengineko, lakini sio ndani ya Afrika kwa sababu hatujaungana, hatujajiunganisha. Kwa hiyo mabarabara haya kama nilivyosema yanatuunganisha na nchi jirani, kukuza biashara na kukuza uchumi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzitunze, tuzitunze yale yote yanayohatarisha usalama wa barabara zetu. Naomba sana tuepukane nayo, na wale wasimamizi wa barabara wa wilaya muwe makini katika hilo, muwe makini kuzunguka sasa hivi na halafu kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha kwenye uzinduzi wa barabara kutoka Sumbawanga kufika hapa Matai kuelekea bandari ya Kasanga. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo unaizindua ni sehemu ya mkakati wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi unayoisimamia ya kufungamanisha miundombinu ya barabara pamoja na bandari. Barabara hii Mheshimiwa Rais inaenda mpaka bandari ya Kasanga, lakini vile vile Mheshimiwa Rais umeshatuwezesha fedha kwenye mtandao wa barabara hii kutoka hapa Matai tunajenga barabara yenye urefu wa kilomita 52 kwenda kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia kupitia mkoa wetu wa Rukwa eneo la Kasesya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, jana kwenye kikao chako na wazee wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye taarifa yake ya utekelezaji wa ilani ndani ya mkoa alizungumzia barabara ya kutoka Laela kwenye network ya barabara kutoka Tunduma kuja Sumbawanga kuchepuka kutoka Laela mpaka Kikombwe itaungana na barabara hii, na kwa kufanya hivyo itatuwezesha kurahisisha usafirishaji kutoka mpaka wa Kasesya na Zambia kuja kwenye barabara hii, lakini kwenda mpaka kwenye bandari. Mheshimiwa Rais, umeshatuwezesha barabara ya Laela kwenda Kikombwe kama mkoa ulivyoomba. Mwaka huu wa fedha tunaifanyia usanifu, ina kilomita 93 na ni barabara ambayo itasaidia kuondoa changamoto ya foleni kule Tunduma.
Usanifu na ujenzi wa mradi huu ulifanywa na mkandarasi ambao alikuwa joint venture kampuni ya China Railway 15th Group wakishirikiana na New Century Company Limited, zote za nchini China. Aidha, mkandarasi alifanya usanifu wa mradi kupitia kampuni ya kihandisi ya Cowi Limited ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, msimamizi wa mradi huu alikuwa ni kampuni ya Nicholas O'Dwyer and Company Limited ya nchini Ireland, na barabara hii imejengwa kwa kuzingatia matakwa na usanifu kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii umekamilika mwezi Aprili mwaka huu 2024, na gharama za mradi huu zilizotumika katika ujenzi mpaka hivi leo unavyofungua ni shilingi bilioni 150.5, hii ikijumuisha ujenzi, ushauri na fidia kwa wananchi na mali mbalimbali.